Ignas Mdimi, niko single, nimeokoka na mpenda Yesu, lakini pia ni mwanafunzi wa sheria ya kodi kwa maana ya tax. Yeah, Mungu awabariki sana. Lakini pia mbali na wanafunzi, pia ni mshauri kwenye masuala ya kodi, wazungu wanasema tax advisor. Karibuni sana.
Amen. Okay. Tuingie kwenye mada yetu moja kwa moja. Kama tulivyosema kwamba tunaenda kujadili swala la saa ya kuamka imewadia. Nadhani kulingana na experience na uwezo ambao pengine mnao, mmekutana na vijana mbalimbali, mmeona changamoto za vijana, mnawaelewa vijana, mmekutana nao wa rika mbalimbali, wa maeneo tofauti tofauti. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie kutuelezea kwamba tukisikia kama kijana aamke, anaamka kwenye engo gani kwenye maisha? Sasa sijui nani atataka kuanza.
Okay.
Karibu.
Asante. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwanza ninamshukuru Mungu kwa sababu ya kuwa kijana, kwa sababu vitu vingi vimewekwa kwa kijana avifanye, kwa sababu kijana anachukuliwa kama mtu mwenye nguvu na mwenye uwezo wa kufanya vitu vingi kuliko mtu mwingine. Ukisoma neno la Mungu kuna sehemu linasema kwamba nimewaandikia nyinyi vijana kwa sababu mnazo nguvu na mmemshinda shetani. Sasa mimi naweza nikatafsiri kwa maana ya kuwa kijana inaongelea vitu viwili hapa. Inaongelea umri kwa maana ya kijana ni mtu mwenye nguvu, lakini pia inaongelea magonjwa au madhaifu. Nikimaanisha nini? Kumtumikia Mungu ukiwa ni kijana, naweza nikaisema kwamba unatakiwa umtumikie Mungu ukiwa unazo nguvu, kwa sababu ipo siku utafika utakuwa ni mgonjwa, utashindwa kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisamee sauti yangu pia imekauka, ndio maana nateseka kuongea. Lakini mimi nitaongelea sana kijana kwenye nyanja kubwa moja ya kiuchumi na ya kutengeneza kile kitu unachotaka kukifanya kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Kwa haraka haraka, kama kuna mtu ana Biblia anaweza kanifungulia Biblia Mwanzo 1 mstari wa kwanza.
Amen.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Mwanzo 1 mstari wa kwanza, alafu mwingine afungue Isaya 66 mstari wa kwanza. Mmoja afungue Mwanzo 1 mstari wa kwanza, mwingine afungue Isaya 66 mstari wa kwanza. Alopata Mwanzo, okay, Janet nisaidie kusoma Mwanzo 1 mstari wa kwanza.
Bwana asifiwe.
Amen.
Amen.
Mwanzo 1 mstari wa kwanza unasema, hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi.
Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pointi yangu kubwa hapo nataka kuweka kwenye namna ya maisha ambayo tunayataka hayaji from nowhere. Maisha ambayo tunayataka inabidi kuyaumba, kuya create. Yani neno create kwenye Biblia ya Kiingereza inasema in the beginning God create, si ndio? Sasa hilo neno create kitu linachomaanisha ni cause into existence, yani fanya kitu kitokee kwenye uhalisia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa vijana wengi wa sasa hivi tumekuwa tukitaka kuishi maisha mazuri ya kimwili na ya kiroho. Tumekuwa tukitaka kuwa ni watu wenye mafanikio, kuwa ni watu wenye impact kwenye jamii, lakini ile impact na yale mafanikio ambayo tunayatamani yatutokee hatuyatengenezi, hatuyaumbi. Lakini mbaya zaidi tunayawish, tuna desire, yani tunatamani kwamba natamani kuwa kama Mo Dewji, natamani kuwa kama Bakhresa, lakini nimesahau kwamba Bakhresa kabla ya kuwa Bakhresa aliwahi kuumba, aliumba ule uBakhresa. Aliumbaje? Aliumba kwa kuwa na nidhamu kwenye vitu anavyovifanya. Aliumbaje? Aliumba kwa kuwa na heshima. Tuliokuwepo Ijumaa, mwalimu alitufundisha, aliongea kipengele kimoja akasema ili tufanikiwe pia inabidi tuwe na heshima. Sasa mwalimu alijikita sana kwenye kuwaheshimu watu wengine, lakini mimi naomba niongezee kwamba kujiheshimu pia sisi wenyewe. Kwa maana ipi? Kuheshimu vitu ambavyo tumeviweka kwenye ratiba zetu, kuviheshimu na kuvisimamia ili kuhakikisha vinatokea kwenye uhalisia. Kwa maana ipi? Watu wengi, vijana wengi wa leo, mimi nipo chuo nasoma, naona pia kule chuoni, vijana wengi tunapanga timetable zetu, tunapanga to do list zetu za siku.
Tunasema bwana, kesho nikienda chuo nitafanya 1 2 3, muda huu hadi muda huu nitakuwa library, muda huu hadi huu nitaenda kula, muda huu hadi huu nitahudhuria kipindi. Lakini anaingia rafiki. Rafiki ananipachikia ratiba zake pale. Siwezi kujiheshimu na kuheshimu ile ratiba ambayo nimeweka, naingia kwenye ratiba za rafiki yangu. Kwa hiyo heshima pia ya sisi binafsi hii kwenye mafanikio ni kitu ambacho kinahitajika sana ili sisi tufanikiwe. Kwa hiyo Mungu wakati huo nifungulie Isaya 66 mstari wa kwanza. Mungu alifanya vitu vyote kwa neno lake, si ndio? Aliumba, yani hakutamani tu natamani kuwe na nchi, natamani kuwe na mtu. No, no, no. Biblia inatuambia alitamani, ila Biblia inatuambia aliumba. Sawa? Na kuna sehemu tunaambiwa kwamba sisi ni miungu na Mungu pia alituumba kwenye Mwanzo 1 sijui ni 2:28. Biblia inasema kwamba Biblia inasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, si ndio? Sasa kama tumefanywa kwa mfano wa Mungu, inamaanisha sio sura hii, muonekano wangu, sura yangu sijui ni nyembamba, sijui sura yangu ni nene. No, no, no. Lakini ni ule uwezo wa ndani wa kuumba, sawa? Sasa kama Mungu ametuachia ule uwezo wa kuumba sisi, na sisi ni waumbaji, anamaanisha kwamba na sisi tuna uwezo wa kuumba. Sasa sisi hatuumbi tena mtu, kwa sababu Mungu alishaumba na hiyo sio kazi yetu. Lakini Mungu ametupa uwezo wa kuumba yale maisha tunayoyataka sisi. Yaani kama unataka maisha mazuri, uwezo uko mikononi mwako, umba. Kuna mentor wangu mmoja nilikuwa naongea naye nikasema hivi, kwa nini majaji yani kila mwaka wanabadilishiwa furniture, sijui magari nini? Alinijibu jibu moja tu akaniambia kwamba Sam, wewe umekatazwa kuwa jaji. Nikamwambia hapana. Au kuna vigezo yani kuwa jaji ni watu fulani tu? Nikamwambia hapana, hata mimi naweza kuwa jaji. Akaniambia basi nawe kuwa ili uvipate hivyo vitu. Nikiwa namaanisha nini? Yaani kama unaona kuna mtu ananufaika na kitu fulani sehemu fulani, haijawekewa condition kwamba ni cha huyu mtu tu, hata wewe unaweza kuumba. Sasa tunaombaje? Ndio swali. Tunaomba kwenye maeneo makubwa mawili. Eneo la kwanza tunaomba kwenye eneo la kiroho, kuomba na kutamkia kile kitu tunachokitaka mpaka kiwe. Huwa namchekesha mchungaji namwambia mimi mnaniita tu jogoo, lakini mimi ni kamishna. Sawa? Mimi ni kamishna general wa TRA. Sawa? Kwa nini? Sisemi hivyo ili kujifurahisha au kuwafurahisha wanione jamaa na malengo. No, ninasema hivyo kwa sababu ninaumba kile kitu ambacho ninakiamini kitakuwa mbele, ninakiumba kuanzia sasa hivi ili miaka inayokuja kitokee. Bwana Yesu asifiwe. Lakini eneo la pili la kuumba ni kuumba kwa kujiandaa. Kama nataka kuwa commissioner general, si ndio? Natakuwa niangalie ni vitu gani nivifanye ili nifikie kuwa commissioner general. Okay, nimejua sijui labda natakiwa nisome mpaka niwe na masters sijui ya revenue laws sijui na nini nini za, natakiwa nisome niwe na vile vigezo ili wakati ukifika wa mimi kuwa commissioner general usiwe na mazingira yoyote ambayo yananifelisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia hiyo Isaya 66 mstari wa kwanza inasemaje?
Isaya 66 mstari wa kwanza, Bwana asema hivi, mbingu ni kiti changu cha enzi, na dunia ni mahali pa kuweka miguu yangu. Mtanijengea nyumba ya namna gani? Na mahali pangu pa kupumzika ni mahali gani?
Okay, kwa muda tuishie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye Isaya 66 mstari wa kwanza unaona Mungu anasema sawa, kwamba mbinguni ni mahali pa kiti changu, si ndio? Yaani nimekaa sasa mimi, lakini duniani ni mahali pa nini? Pa miguu yangu. Sasa nikawa najaribu kuwaza kwamba what if Mungu angekuwa hajaumba mbingu? What if Mungu angekuwa hajaumba ardhi, si ndio? Ina maana Mungu angekuwa hana sehemu ya miguu yake, si ndio? Sasa Mungu hatamani kwamba natamani niwe na sehemu ya miguu yangu, au natamani niwe na sijui kiti cha enzi mbinguni nimekaa. No, lakini Mungu anaumba, sawa? Mungu anafanyaje? Yaani point yangu kubwa ni hii hapa.
Anaumba.
Yaani tutaenda mbele tutarudi nyuma, lakini kwenye haya maisha mimi naongea jamani kimwili, kwenye haya maisha haya chochote ambacho tunakitaka kinaweza kutupata. Unaweza kuwa vyovyote unavyotaka kuwa kama kijana na bado una nafasi nzuri, lakini issue tu usitamani kuwa. Issue umba, tengeneza, fanya uwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba niweke pause kwanza hapo.
Asante sana, umetuambia kitu kizuri sana. Tumpigie makofi.
Kwa hiyo tuache kuongea ongea tu, tufanye vitendo vitokee. Amen.
Amen.
Amen. Karibu.
Mimi ninachokuongezea kwa kaka kwenye neno, kwenye kuumba neno, hata Mungu aliumba dunia kwa kupitia maneno. Kwa hiyo maneno yetu ya vinywa vyetu ndio yatakayotengeneza na kuumba maisha yetu tunayoyatamani. Mathayo, Yohana 1 mstari wa kwanza nasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa Mungu. Kwa hiyo neno utakalolitamka ni Mungu unamtamkia, kwa hiyo atatenda sawa sawa na maneno yako. Ukitamka mimi nataka kuwa tajiri kwa imani na ukatia nguvu za kimwili na za kiroho, utatimiza yale malengo yako na utafika pale ulipo. Nitakachoongelea mimi nitaongelea kijana atakiwa amke katika maombi au ibada. Kama kijana unatakiwa kuamka katika maombi au ibada, kwa sababu katika maombi kuna nguvu na kuna mahitaji yetu. Katika maombi kuna majibu ya mahitaji yetu. Wewe kama kijana sasa hivi ni sehemu ya kuandaa maisha yako ya baadaye. Unayaandaaje? Ni kwa kupitia maombi. Ndio maana katika Zaburi inasema kwamba ni jinsi gani kijana aisafishe njia yake kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Hakusema kwa kutii na kulifuata maandiko au maneno ya wanadamu wala ya wazazi, ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Kwa hiyo kama kijana tunatakiwa tuamke katika maombi, katika ibada. Ukumbuke ibada. Sisi vijana tuna vitu vingi, lakini tukumbuke ibada. Katika kidogo kuna mstari katika Biblia unasema, nawaandikia enyi vijana, kwa maana mna nguvu ya kumshinda yule muovu. Lakini pia kuna mstari mwingine unasema ya kwamba mkumbuke muumba wako siku za ujana wako, kwa maana inaendelea huko. Kijana unatakiwa, maombi ni akiba. Kwa kama kijana ukiweza kuamka katika nyanja ya maombi, itakuwekea akiba katika uzee wako. Kuna mstari unasema kwamba vijana wanajisifia nguvu zao, lakini sifa na ufahari wa uzee ni mvi zao. Kwa hiyo wewe kama kijana jivunie nguvu zako katika maombi, ili baadaye uje kuwa na uzee ufurahie mvi zako. Asante sana.
Asante sana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mimi labda nizungumzie kitu kimoja. Kuna mzungu mmoja anaitwa Thomas Edison ambaye ndio mgunduzi wa bulb, hizi taa zinazowaka. Aliwahi kusema hivi, if you can't sacrifice yourself for what you want, then what you want becomes sacrifice. Yaani kwamba kama ukishindwa kujitoa kwa ajili ya unachokitaka, basi kile unachokitaka ndio kinakuwa kama gharama ya kulipa. Alikuwa anamaanisha nini? Kitu ambacho tunashindwa kwa sasa ni kulipa gharama. Wengi tunapenda tuwe na matokeo ya watu ambao tunawaona. Wengi tunatamani tufikie hatua fulani, lakini tunashindwa kujua kwamba kila hatua tunayoitaka ina gharama za kulipa. Leo unataka uwe kama Elia wa kwenye Biblia. Leo unataka uwe kama Daudi, lakini hujawahi kujua kwamba kuna zile gharama. Uko tayari kulipa zile gharama? Kwa sababu hakuna kitu chochote kisichokuwa na gharama. Kadri nyumba inavyoenda juu, iliwahi kushuka chini. Kwa hiyo wengi tunaangaliaga muonekano wa kitu kinavyoonekana. Kuna kitu nyuma ya pazia ambacho wengi hatukijui. Leo tunaweza tukaona kanisa liko hivi, lakini niamini mimi, kuna machozi yaliwahi kuliwa, kuna gharama ziliwahi kulipwa mpaka sisi leo tumekaa kwenye hivi viti. Kwa hiyo matokeo yote hatutakaa tuyaone mpaka tumekubali kulipa gharama. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Kwa hiyo vijana wengi leo Tunatamani, niliwahi kusikia kakaangu siku moja aliwahi kusema, alimwambia mama, mama, natamani siku moja nije kuwa na mke ambaye ana sifa kama za kwako. Lakini mama alimjibu kwamba ni sawa, lakini je, uko tayari kulipa gharama ambayo baba yako alilipa kunipata mimi mwenye sifa kama hizi? Kwa maana yake kikubwa sio matokeo, kikubwa uko tayari kwenye gharama. Yaani wote hapa tuna uwezo wa kumiliki magari, lakini wote tuko tayari kulipa gharama ya hilo gari tunalolitaka. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili ni kuwekeza kwenye machaguo. Kiingereza tunasema selection. Kikubwa tunachoshindwa kukifahamu ni kwamba tunapenda sana kuwa na roho ya mimi nimeokoka, basi kila kitu, sipendi nimkwaze mtu, sipendi niwatenge watu. Lakini kitu tulichoshindwa kujua ni kwamba dunia ni ya ubaguzi. Kama Yesu alichagua wanafunzi 12, wewe ni nani leo useme kila mtu ni wa kwangu? Ukishindwa kujua mtu wa kuendana naye kwenye maisha, lazima utapotea. Kwa sababu hii dunia, Biblia inasema hivi, ajikusanyiaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe. Maana yake ni nini? Maana yake basi huu mstari pia unaweza ukasomeka kwa namna hii: ajikusanyiaye aina fulani ya watu ndio uangamivu. Maana yake pia kuna aina ya watu unaojizungushia ni mafanikio yako. Maana yake tumeshindwa sasa kujua kwamba nani nimweke saa ngapi kwenye maisha yangu. Maisha yetu sisi na pamoja tunapenda mafanikio, tunatamani kufika mahali, lakini maisha yetu ni kama safari ambapo wote tuko stendi. Umeulizia mabasi yanayoenda Moshi ni yapi? Utaonyeshwa ni yale pale. Kwa hiyo watu tunaokutana nao kwenye maisha yetu, mtu anaweza akakwambia tu mabasi ni yale pale. Sasa changamoto inapokuja, unapanda naye kwenye gari. Ukipanda naye kwenye gari hakuwa anaenda Moshi. Kwa hiyo ikifika katikati ya safari lazima atakusumbua kwa sababu hakuwa na lengo la kwenda. Kwa hiyo unaposhindwa kujua nani na nani aingie wapi na saa ngapi kwenye maisha yako, hicho ni kitu ambacho kitajenga au kitaharibu maisha yako. Kuna mtu unatakiwa ujue nani aingie sebleni, nani aishie chumbani, nani aishie seble ya nje. Unaposhindwa kufahamu hapo, lazima maumivu yawe ya kwako kila siku. Na siku zote moyo wa mwanadamu ukishajaa majeraha, mafanikio sio sehemu yako, kwa sababu kila siku utakuwa unafanya kazi ya kutibu majeraha. Ndio maana hata upako wa Mungu unaoshuka makanisani, tunasema siku hizi uamsho, ibada siku hizi hazina upako. No, moyo wako una majeraha, una watu umebeba. Kwa hiyo kazi ya upako wa Mungu unapokuja, unakuja kutibu, hauji kubariki, unakuja kutibu. Kwa hiyo ndio maana siku zote hatuwezi kukua, kwa sababu mioyo yetu inasaidiwa kila siku. Hello. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unataka uamsho, vijana tunataka uamsho. Uamsho wa kwanza ni moyo wako. Wekeza kwenye moyo wako, kwa sababu siku zote hata maadui tunaokuwa nao kwenye maisha yetu, siku zote mtu akikuumiza huwa haendi mbali, anakaa pembeni aangalie. Kesho, leo ulikuwa unapendeza, amekuumiza, kesho utaanza kuweka status, uko wapi? Mungu wangu. Le kesho ataona unaweka status huku unalia. Aha, hiyo ndio inakuwa raha yao. Lakini siku zote adui akikukera, akakukosea, kesho akakuona unapendeza, kesho akakuona unavutia, kesho akakuona unasonga mbele, hapo ndio utakapokuwa umemkera. Kwa hiyo kikubwa, dili na moyo wako. Yes.
Asante sana. Wow. So powerful jamani. Amen. Mungu akubariki sana mtumishi wa Bwana. Awabariki wote sana sana. Natamani kipindi chetu kisiishe kwa sababu kuna vitu vingi sana tunatamani kusikia. So mimi na kamati ya kipindi tutaandaa siku nyingine zaidi na zaidi ili tuweze kujifunza zaidi na zaidi.
Precious Hope TV, From Zero to Hero na Mwalimu Elisha Emmanuel. Umebaki wewe tu. Maneno ya mwalimu.